Hii ni historia fupi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ama kwa jina lingine wanamuita Shujaa, kwa jina lingine wanamuita Paulo aliyefufuka, kwa jina lingine wanamuita Kamanda, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha aliyoweza kuyafanya katika kizazi hiki ambacho ni kikaidi, ni kizazi ambacho hakina tafakari nzuri ya vile watu wa Mungu walivyoweza kusimama. Lakini mchungaji huyu kabariki sana watu wengi kwa kazi zake nyingi alizoweza kuzifanya. Kazi mojawapo ambazo zimekuwa maarufu sana ni Noa Fungua Mlango na Dhambi Inaua. Alafu kuna Kazi Yangu Ikiisha. Hiyo ni tenzi ambayo imeokoa watu wengi sana. Historia hii itakujenga nawe utaweza kuishi kama alivyoweza kuishi na anavyoweza kuishi shujaa huyu. Karibu. Mbarikiwa Mwakipesile ambaye kwa jina la zamani alikuwa anaitwa Nsajigwa, si la zamani, jina lake la Kinyakyusa ambalo alipewa na baba yake mzazi ambaye alikuwa mlevi, alimpa jina kuitwa Nsajigwa na maana yake ni mbarikiwa. Mtoto huyu alikuwa katika mazingira ya ucheshi. Ndugu zake na dada zake huwa wanaelezea kwamba alikuwa ni mtu ambaye anachekesha chekesha sana. Na huyu mtoto katika kuzaliwa kwake, mama yake mzazi alikuwa amezaa watoto 9. Mama yake akafikia ukomo wa kuzaa, akasema sasa sitaendelea kuzaa, nataka kufunga kizazi. Basi akaenda huko kufunga, lakini bado watoto wawili wa mwisho wakazaliwa kwa nguvu ya Mungu, ambaye ni kaka yake Mbarikiwa aliyefuatana naye na yeye wa mwisho kwao. Alikuwa hii picha yake ya kwanza, ni picha ambayo alibatizwa katika ubatizo wa kanisa la Moravian. Ingawaje alikuwa haamini katika ule ubatizo, kuna vitu tu alitamani kwenda kuona hivi ukibatizwa kuna kuwepo na nini, ila yeye alikuwa haamini kabisa katika ule ubatizo, kulingana na kwamba dada yake wa kwanza kuokoka ni mtu ambaye alikuwa anawaombea sana kama familia ili waweze kupata wokovu. Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana mpira, anacheza sana mpira, anapenda sana sana kiasi kwamba alikuwa hata akiumia bado alikuwa anaenda mpirani, haijalishi kaumia kwa kiasi gani ama kwa kiwango gani, yeye bado tu alikuwa anacheza. Kimuona hapo ni huyo aliyevaa t-shirt hapo ya blue kama blue hivi, hapo ni huyo aliyeshika mpira, ni huyo aliyeshika mpira huyo, kwa sababu alipenda mpira kiwango ambacho alikuwa anafikiria kwenda mbali sana, aende Norway ili akachezee timu ya huko. Lakini baadaye kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na maisha yake, akamwacha Tanzania. Na kuokolewa kwake kulikuwa hivi: alikuwa anaishi nchini Zambia kwa sababu wazazi wake ndiko walikokuwa wanaishi, ingawaje baadaye walikuja kurudishwa Tanzania. Yeye alirudi kwa dada zake Zambia. Kuna ugonjwa ambao aliugua. Huo ugonjwa alipougua wakampeleka hospitali ya UTH Zambia. Alipofika pale, basi ule ugonjwa ulimfanya ajute siku zake za kuishi duniani, kwa sababu ilikuwa ni kilio tu, hakuna msaada mwingine wa kuweza kumsaidia. Hata madaktari nao wakasema hebu ngoja tujaribu tuone kama atasaidika. Na Dada zake walipompeleka hospitali, madaktari kujaribu jaribu pale, basi wakafanikisha kumfanyia operation ambayo yeye alipoteza maisha. Alipopoteza maisha, alienda mahali kusikojulikana ambako wanaita kwenye kiti cha enzi. Alipofika pale, nasema nilimkuta mtu mmoja mkali sana, mkali, hacheki, ana amri tu. Yule mtu akamwambia, kwa sababu ulikataa kuokoka duniani, leo hii sehemu yako ni ile katika ziwa liwakalo moto. Pale Mbarikiwa alilia, anasema alilia kiwango ambacho alisema, wewe mtu, naomba unisamee, mamangu duniani analia, mimi huku nalia, itakuwaje? Naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee. Baadaye Mbarikiwa akarudishwa duniani, ila alirudishwa kwa maagizo maalum aliyopewa. Na maagizo hayo yalikuwa, chochote nitakachoweka katika kinywa chako basi kakinene kama kilivyo. Hapa ndipo historia ya Mbarikiwa ikaanza kugeuzwa. Na leo tunashangaa huyu Mbarikiwa mbona anaongea haogopi hii kitu, haogopi hawa, haogopi hawa. Ni kwa sababu tu aliagizwa aliporudishwa duniani kwamba ukaseme yote nitakayoweka katika kinywa chako. Na hapa ndipo historia ilipoanza ya Mbarikiwa Mwakipesile. Alipopona karudi nyumbani kwa dada zake, dada zake wakamrudisha Tanzania, wakasema sasa usije ukatufia ukiwa huku, mama yako asije katuraumu sana. Na akawa amekaa sebuleni kwa dada zake, wakamwekea, akaweka ule mkanda tunaoita wa Yesu alioigiza yule mtu unaoitwa mkanda wa Yesu. Baadaye alivyoangalia mwanzo mpaka mwisho, pale ndipo alipokiri sala ya toba kwamba kuanzia leo naokoka. Baadaye akaja Tanzania. Alipokuja Tanzania, huku ndo kaanza maisha upya, ambayo alianza kufanya vibarua vya hapa na pale, kwa sababu sasa kaokoka, kaanza kufanya vibarua vyake vya hapa na pale ili kukidhi mahitaji ambayo alitakiwa kuwa nayo kwa wakati huo. Na alipookoka ndipo kaanza kupata akili ya maisha, kwa sababu wakati huo anacheza mpira alikuwa ni sharobalo asiyependa kulima, asiyependa kusaidia wazazi kazi, asiyependa kufanya chochote kitakachomchafua. Yeye alikuwa anapenda kurudi nyumbani tu na kula chakula, kwa sababu pia alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia yao. Kwa hiyo ilionekana anaweza kadeka. Baadaye alipookoka ikaja akili ya kuanza kufanya kazi. Basi huyu mtu alipookoka ndipo kawa mwanzo wa mabadiliko wa maisha yake. Hapa hii picha unayoiona hapa ni picha ambayo kajianzishia maisha, na si kwamba alianzia hapa. Kuna mahali ambako alianzia kulikuwa ni bondeni sana, kwenye michai chai peke yake huko. Aliweza kukaa huko peke yake kwa sababu ya kulinda wokovu, kwa sababu alimwambia ndugu, ukienda mjini utatenda dhambi. Kwa hiyo akaamua kuishi polini kabisa peke yake ili alinde wokovu. Na baadaye akapiga hatua moja, kaenda kupanga mahali ambapo panaitwa ni mjini mjini kidogo. Akaishi hapo kwa muda kadhaa. Nafikiri unamuona hapo anaosha vyombo vyake hapo Mbarikiwa, na kapiga hatua kadha wa kadha. Ukimwona hapo hiyo picha nyingine, wapo kwenye harusi ya dada yake ambaye alikuwa anawaombea ili waweze kuokoka. Kwa hiyo majibu yakajibiwa, na hapa yuko na mwenzake rafiki yake aliyekuwa anaitwa Ima Ndunguru. Huyo alikuwa ni rafiki yake kwa sababu naye alipenda sana wokovu.
Baadaye wakaendelea, kaja hapo mtumishi wa Mungu kushona yale masuruali mapana kabisa ya Kipentekosti yale, yuko na simu hapo, kaanza kufanya biashara, akaanza na mtaji mdogo kabisa, baadaye ikapanda 3500, baadaye ikaja ikapanda, na baadaye kamiliki simu hiyo unayoiona hapo, na kuvaa Kipentekosti ambako tulikuwa tunavaa enzi zile. Unaona kabisa mguu chini ni kiuno cha mtoto. Basi hapa unaona ni yuko na wana kwaya ambao walikuwa kanisa jingine, ila ni hili hili kanisa lilokuwa na sali yeye aliyokokea kwa mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Nala Mbarikiwa. Hapo namuona hapo kavaa nguo zake hapo. Hapo wakati ameshaanza kuuza vitambaa hapo, na hii ni kwaya yake, na hilo nyuma unaloliona hapo ni kanisa la Nyasi alikokokea Mbarikiwa. Kanisa la Nyasi ndiko ambako alianzia kusali huko, na hiyo hao watu nao waona ni kwaya ambayo walianzisha pamoja, ama tunasema waimba koteti, ambao walikuwa wakiimba, walikuwa wanaimba kweli, walikuwa wakikutana kwenye mikutano kama na makanisa tofauti tofauti. Hawa watu walikuwa wanaimba kweli. Na hapo unaona kanisa lile nyuma lenye manyasi, na yeye ni yule aliyenyosha mkono, na huyu aliyeshika Biblia ndiye mchungaji wake anayeitwa Mchungaji Nala, yuko pamoja na mke wake hapo. Kwa hiyo hapa ni waumini wako pamoja, ni waumini wa kanisa hilo wanaendelea kuabudu pamoja. Mbarikiwa Mwakipesile alipookoka tu akazidi kupata ufahamu namna gani anaweza akaweza kutunza hata watu wengine. Basi kuna kijana huyu mmoja anaitwa Athman. Yeye huyu kijana alimchukua akiwa ni mtu asiyeeleweka kabisa. Wakati huo yeye Mbarikiwa katoka kwenye maisha ya kununua baskeli kaja kwenye maisha mengine. Basi akamchukua huyu kijana kwa ajili ya kuishi naye, na aliishi naye sana, na baadaye kamchukua alikohamia, kamchukua kaweza kumnunulia uwanja. Tunayaona maisha ya Mbarikiwa tayari yameanza ukombozi, yameanza ukombozi. Na hapa ukiona hapa ni baskeli yake ambayo imeandikwa sio kumwacha bali kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mbarikiwa Mwakipesile. Na hii ndio kwaya yake aliyokuwa anaipenda kabisa, kwa sababu ni watu ambao walikuwa na mtazamo mmoja, wakisema twende kwenye maombi, basi walikuwa wakiomba kwa nguvu sana mpaka sauti zao zinabadilika. Walikuwa kama ni wazee, lakini kumbe ni vijana wadogo kabisa, lakini wameamua kujitoa maisha yao. Na hizo sale unazoziona, kwa sababu ya upambanaji wake tayari alikuwa ameshaanza ukombozi wa kuweza kusaidia mpaka watu wengine. Kwa hiyo hizo sale alianza kuzinunua yeye mwenyewe. Na hapa ukiziona sale zingine hizo zingine hizo ni yeye mwenyewe aliweza kuzinunua kwa ajili ya kufanyia ibada. Hapo Mbarikiwa maisha yamebadilika, kaja tayari kwenye pikipiki ambayo aliandika Chinga Mwakipesile. Tayari kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mtu ambaye alikuwa amechoka hawezi. Hapo naona ni Mbarikiwa kashika Biblia pale, kavaa nguo za Kipentekosti kabisa. Hapo yuko na mchungaji wake Nala. Hapo bado yuko na mchungaji wake Nala pamoja na wachungaji wengine ambako alilelewa Mbarikiwa Mwakipesile kwa miaka 7. Alikaa huko na ndiko alikokokea na ndiko alikojua kwamba wokovu upo. Hao ni viongozi wake ambao pana askofu wake pale nyuma kabisa, na hawa pana viongozi, ndiko alikokuwa ameanzia Mbarikiwa Mwakipesile. Ukiangalia hapo bado ni viongozi wake ambao walikuwa pamoja sana. Ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika sana katika huduma hii. Hapo maisha yamezidi kumwendea tofauti kabisa.
Mbarikiwa alikuwa na mtazamo wa tofauti sana sana, mtoto mdogo, lakini alikuwa anafanya mambo makubwa sana sana. Akiwa na umri wa miaka 18 alienda kwenye kanisa moja mahali fulani ambalo lilikuwa na waumini wengi sana. Yeye wakati huo ana umri wa miezi 9 tu kwenye wokovu. Aliweza kuhubiri sana kiasi kwamba Mungu alionekana dhahiri sana na watu walimtukuza Mungu sana, wakajua huyu ni mzee mwenye umri mkubwa. Lakini baadaye akaona hii heshima ni kubwa sana, hebu ngoja niivunje. Akaamua kutangaza kwamba jamani, mimi sasa nina umri wa miaka 18. Watu walishangaa sana, akasema inawezekanaje huyu mtu mbona anaonekana ni mkubwa lakini anasema na umri wa miaka 18. Kwa hiyo historia ya Mbarikiwa ikaenda hivyo. Naona kabisa hapa ni chinga. Ni chinga ambaye anachinga biashara zake, katundika nguo zake hapo Tukuyu mjini. Alianza kikawaida kabisa hapo, katundika nguo zake hapo, anasubiri kwenda benki kudai mishahara kwa walimu, kwa sababu alikuwa anakopesha kwa walimu. Basi kaendelea na kazi yake hapo. Naona kabisa pana watu wanachagua viatu hapo, Chinga Mwakipesile, mtu aliyeokoka. Baadaye kaja kwenye duka. Kaja kwenye duka bwana, ambalo hilo duka lilikuwa kubwa sana. Na huyu mtu ilikuwa akitoka kazini, basi akienda kama ni kanisani, anaomba mpaka sauti yake yote inapotea. Kwa hiyo utangulizi wa biashara yake ilikuwa ni Mungu tu. Hakuweko mtu mwingine, haikuweko dawa nyingine ambayo alikuwa anaitumia Mbarikiwa Mwakipesile, bali ilikuwa ni maombi. Hayo ndiyo aliyokuwa anayaomba kwa nguvu sana. Hapo Mbarikiwa yupo kanisani, yupo ibadani, kashika ngoma. Basi alikuwa akifika ibadani, juhudi ile ile anayotumia kufanya kazi, alikuwa akifika kanisani, alikuwa anatumia juhudi nyingi sana ama kubwa zaidi katika kuabudu. Hapo kashika ngoma, hapo anaimba na tabasamu nyingi sana ya kutosha. Alikuwa akiimba, basi nguo zake hawezi kuvaa mara mbili, ni lazima kazivue. Akiwa mbele za Bwana, ilikuwa anakuwa mbele za Bwana kweli kweli. Basi hii hekima ya kuwa mbele za Bwana ndiyo iliyomuongoza Mbarikiwa Mwakipesile akaja kufanya mambo makubwa kiwango ambacho yalibariki sana watu. Hizo picha anacheza, yuko mbele za Bwana, hizo yuko mbele za Bwana katika mikutano ya aina mbalimbali. Basi anacheza. Cha kwanza ilikuwa ni kujidhiri ama kujishusha sana mpaka nguo zake zote zinachafuka. Huku alikuwa akiwa mbele za Bwana na maarifa nyingi inakuwepo kwake. Na wengi ndipo ambapo tunakosea sana, kama tukiongezeka kidogo tu ama mali ikiongezeka kidogo tu, huwa tunakata tamaa ya kwanza kuabudu kwa nguvu, huwa tunapunguza ule mwendo ambao tulikuwa nao. Lakini yeye akili zake zote alizipata katika ibada, na baadaye alikuwa anaendelea hivyo, ndio anajitoa muhanga sana kwa Bwana. Na baadaye kafungua hilo duka, kawa anaendelea kujenga nyumba Dar es Salaam, Mbezi ya Kimara. Akawa anajenga hapo nyumba yake hapo, ili akienda kujumua mzigo da asifikie gesti. Basi alikuwa akiishi kwa mfumo kama huo, na gesti ilikuwa ni changamoto sana, akifika kuomba ilikuwa inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo aliamua ajenge nyumba makusudi kabisa. Kwa alijenga kwa kuungaunga sana, alianza vyumba viwili vingapi, ili apate mahali ambapo ataweza kumwabudu Mungu ama kumwomba Mungu. 2007 alihamia Dar es Salaam, kaenda hapo angalau ili aweze kutafuta maisha, kwa sababu biashara yake tayari ilikuwa imeshakuwa sana. Kwa hiyo akaenda Kariakoo atafute vyumba, na baadaye akaanza kuzunguka kuimba nyimbo huku na huku, huku na huku, kama waimbaji wengine wanavyozunguka ili wapate kutuzwa. Akakuta jua linamwakia tu ni shida. Kwa baadaye akaanzisha hili duka ambalo lilikuwa ni duka kubwa kama unavyoliona, lakini ni duka ambalo Mungu aliamua kulipukutisha kwa makusudi kabisa ili kujenga msingi mwingine. Pale kuna mhubiri mmoja anaitwa Ramsi Ngwejela, yuko Mbezi Mwisho, alikuwa Mbezi Mwisho, saizi wamehama, alikuwa Mbezi Mwisho. Pale alipofika akaanza kuabudu, alikuta somo linalosema kwamba Mungu hawezi kujenga msingi juu ya msingi, chochote ulichokiegemea kitabomolewa. Wakati huo yeye ndo ametoka Tukuyu kastawi kwa fedha vizuri kabisa, lakini kaenda pale anaambiwa maneno kama hayo, akakuta tu kalianzisha hilo duka, baadaye linaanza kuyumba yumba, linakwenda huku, mpaka alimchukia yule mhubiri, akasema huyu mhubiri gani anahubiri injili kama hii? Lakini kumbuka kule mwanzo alikokuwa ameokokea, alikuwa ameokoka, lakini bado kuumwaumwa kulikuwa pale pale, kulazwa mara tatu, bado msongo wa mawazo ulikuwa pale pale. Pamoja na kumwabudu Mungu kwa nguvu ile, aliweza tu kupewa maarifa namna gani anaweza akaishi tu katika jamii ama akapata mkondo wa fedha. Lakini alipokuja kwa mchungaji Ramsi akamwambia Mungu hawezi kujenga msingi juu ya msingi mwingine. Basi pale aliweza kubomolewa kabisa, kama ni jiwe lilimwangukia tiki tiki, lilimsaga. Kila kazi aliyokuwa akigusa haikufanikiwa. Akaamua kuchomoka hapo na kwenda kuzunguka kwenye makanisa mengine. Ni kama hapo namuona anaimba, basi kaenda huku na huku, akawa anazunguka hapa na pale, anaenda anaimba, anaenda huku anaimba, anaenda huku anaimba, lakini bado moyo wake unamuuma kwamba sikurudishwa duniani kwa sababu hii. Baadaye akasema hapana, nitafute ni wapi naweza nikatulia. Akaenda kwa mchungaji huyo ambaye alikuwa anamhubiria injili ngumu. Alipokuwa anamhubiria hiyo injili ngumu, akaamua kutulia pale, akasema vyovyote iwavyo, kikubwa tu niishi sawa na kusudi la Mungu ambalo aliweza kuniita. Basi pale alijengwa kisawasawa, alibomolewa na akafutwa kabisa katika historia ile ya zamani, kaletewa mfumo mpya ambao zile desturi za kuumwa mara tatu kwa mwaka kulazwa zikawa zimeondoka, hazipo tena. Kule kuwaza waza hovyo kukawa hakupo tena, tamaa ikawa imeondoka, kuwaza msongo wa mawazo kuhusu fedha na mali kukawa hakupo kabisa. Hapo likaingia wazo alilorudishwa kwalo duniani, ambalo Mungu alimwambia, chochote nitakachoweka katika kinywa chako ukakinene kama kilivyo. Akawa anashughulika na kusudi hilo. Akaja Mbeya. Alipoanza huduma hapa Mbeya, alipokelewa na mtumwa mmoja ama mtumishi mmoja aitwaye John. Alipopokelewa pale, basi akahifadhiwa hapo, akaishi hapo, na kuna ukumbi ambao alikuwa amekodi Mbarikiwa kwa ajili ya huduma. Akawa ameanzisha huduma hiyo hapo, lakini baada ya kuendelea kufanya ile huduma, akawa anaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Kwenye nyumba moja hivi akawa amefika hiyo nyumba, akamkuta mama mwenye nyumba, mume wake hakuwepo. Akawa anamwambia kwa habari ya tumaini alilonalo. Baadaye mume wake akawa amefika. Alipofika basi kaanza kumtishia pale, ulikuwa unafanya nini hapa? Sema, ndugu, mimi nilikuwa nashuhudia hapa.
Katisha tisha hapo, baadaye akasema hapa nisije nikafa. Ndipo likaingia wazo la kuanza kuchumbia ili aweze kuoa. Msimamo aliyompa huyo binti, alimwambia kwamba mimi nataka kukuoa, lakini utaolewa na mtu ambaye uwe tayari kula mboga za magimbi, alafu uwe tayari kulala popote, iwe kwenye mapango, iwe wapi, uwe tayari, kwa sababu mimi si mtu wa dunia hii, ni mtu ambaye nimekuja kwa kusudi maalum. Sina mahali pa kulala, sina kitu chochote. Hivi nilivyo, unavyoniona ndivyo nilivyo. Kama utakuwa tayari, sawa. Basi yule binti akamwambia niko tayari. Akasema nakupa masharti haya yafuatayo. Cha kwanza, sitataka unipigie simu bila sababu. Anamwambia binti hapo. Nakumbuka wakati ni kijana hapo hajachumbia atakuchumbia, watu walimwambia we Mwakipesile haujui ladha ya kuchumbia. Yaani ukishachumbia unajikuta unataka kukaa karibu na mchumba wako kila wakati muongee. Akasema mimi kwangu wokovu ni kitu muhimu sana kuliko chochote. Wakamwambia bado tuna wewe, itafika mahali utachumbia na wewe tutakuona. Wewe hujui maana ya uchumba. Yaani ukishachumbia tu. Akasema mimi nimesema kwamba wokovu ni kila kitu kwangu. Basi alipochumbia akatangaza huo msimamo kwa binti, sitaki unipigie simu bila sababu za msingi, na hata ikiweko sababu ya msingi basi utanipigia hata mara moja kwa mwezi. Kama iko sababu ya msingi utapiga hata mara moja kwa mwezi. Ilikuwa kama utani, na ndivyo ilivyokuwa. Kaishi katika uchumba kwa hali kama hiyo, kwa kujisimamia kwingi, bila kutokuwa na makando kando ya uchumba. Safari yake ilikuwa hivyo, na hapo ni send off zake hizo unazoziona hapo. Utaziona hapo picha kadha wa kadha. Hii ni send off ambayo alikuja kusherekea. Basi alisherekea kama mlimwengu, lakini mtazamo wake ulikuwa pale pale pale, kwa sababu mpaka ameenda kutoa mali kwa binti. Alipomuona mama yake mzazi wa yule binti kwa mara ya kwanza, alipomuona, kwa sababu alimpenda sana kulingana na mtazamo wa kimungu aliokuwa nao huyo mzazi wa huyo binti. Kwa hiyo alipomuona tu alimuao, alimkumbatia na kumsalimia. Kisa hiki kilichekesha wengi sana, walishangaa sana kwamba inakuwaje tena mkwe hapa na muao. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ana mtazamo wake kivyake kabisa. Na hapo Mbarikiwa yuko kwenye send off, hapo unamuona yupo kwenye send off, lakini alikuwa kama amemsindikiza mwenzie, lakini kumbe ni yeye mwenyewe yupo kwa wakwe kwenye harusi. Alikuwa ni mtu ambaye hata yupo kwenye harusi lakini anawaza mambo yake tu ambayo Mungu alimrudisha kwayo duniani. Ukiona hizo picha zote hapo, ukiangalia hapo muone huyo ndio. Na tarehe 12 Mbarikiwa akawa amefunga harusi tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2009 akawa amefunga harusi yake pale. Basi akaenda kuanza maisha yake Dar es Salaam. Baada ya kukaa hapo kwa muda wa miezi kama 8-9 na mke wake, ikamjia ile sauti tena ya kwamba nimekuita kwa ajili ya kazi yangu, nenda kafanye kazi yangu. Kawa mwanzo wa Mbarikiwa kuja Mbeya 2011, 2010 kawa ndo mwanzo wa Mbarikiwa kuja Mbeya. Ndipo alipoanza huduma yake hii ya kikosi kazi cha Injili. Alipoanza hii huduma, Mbarikiwa alipita kwenye wakati mgumu sana, wakati ambao hata ukisimuliwa unaweza ukalia machozi. Alikuwa ni mtu ambaye anajitesa maisha yake. Siku amefika, alifika kwenye nyumba fulani ambayo haina singbodi juu, ni pagala tu, ndani kuna zege. Ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba ya dada yake, na kwa sababu mke wake alikuwa ameshaenda kujifungua mtoto, alimwacha akae kwa muda kidogo ili angalau apambane na mazingira, kwa sababu alikuwa hana fedha wakati huo, alikuwa hana chakula wakati huo. Kulingana na alivyotoka Dar es Salaam, alikuwa anaishi tu kwa kusudi hilo moja. Analipa nauli ya kwenda kuhubiri Gongo la Mboto, anauza maparachichi, anaenda kununua Kariakoo Shimoni, ananunua visamaki vile vya mafungu mafungu, anavileta hapo dukani kwake, anaviuza ili apate nauli tu ya kwenda kuhubiri Injili. Basi akaona hayo maisha yasije yakamlemea huyo mke wake na mtoto, apambane nayo kwanza. Yeye akanunua likabechi moja hivi kubwa, kaliweka ndani hapo ili aanze kulikatakata awe na kula taratibu ili kusogeza maisha. Mbarikiwa alianza kwa changamoto kali. Alianza maisha yake chini kabisa, wakati alikuwa ni mfanyabiashara maarufu kabisa. Alikuwa na uwezo wa kufanya biashara yoyote kwenye mazingira yoyote, lakini aliona ni heri atumikie kusudi ambalo Mungu alimrudisha kwalo duniani. Kaendelea na maisha hayo Mbarikiwa. Baadaye akamuita mke wake, wakaendelea na hiyo huduma. Kaanzia sebuleni kwake, wanafanya ibada hapo wakiwa watu watatu, kaanza mwingine wanne. Basi kaenda kwa muda kadhaa hapo. Akaanza kuzunguka huku na kule ili apate mahali pa kuabudia, lakini ilikuwa kama kipindi cha Yesu. Wanamwambia kwamba hii nyumba ya wageni, basi wageni wameshajaa hapa, wameshajaa. Kuna wengine waliongea vibaya wakasema afadhali tuwape watu wa virabu, aanzishe mtu kirabu kuliko kuanzisha kanisa. Waliongea kila dhiaka, lakini aliweza kustahimili. Alitembea umbali mrefu sana ili kupata jengo. Asante kwa Mungu kwa kuwa alipofika mahali fulani, mtu mmoja aitwaye Sagatikwa maeneo ya Sai, yule mzee akampatia, akamkodishia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa uwanja pale. Kaanzia kwenye kijumba fulani ambacho kilibandikwa bango nje, kijumba cha udongo hicho nakiona, kilikuwa kimeandikwa kwamba nataka niwasaidie wachache, lakini niwasaidie sana. Kila mtu alikuja kumuhoji hayo maneno. Mbona unajitabiria mambo madogo? Wewe ni mtumishi mkubwa, jitabirie kwa mambo makubwa. Bidii yako ni kubwa, jitahidi sana, ongea makubwa. Akasema hapana, siwezi nikasema makubwa kabla sijafanya hayo makubwa. Kwa hiyo nataka nianze kuwasaidia wachache ili niwasaidie sana. Akaendelea na maisha hayo, huku nyumbani wakila maharage tu, wakibadilisha sana ni nyanya chungu, wakibadilisha sana mara unakuta hiki. Na historia ya mtoto wake nafikiri nitakuonyesha hapo vile alivyozaliwa. Mtoto wake alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2010. Mtoto wa Mbarikiwa aitwaye Wokovu. Hapo ndipo alipozaliwa, na alisema kwamba we mtoto nakupa hili jina kwa makusudi kabisa, kwa sababu nilipokuwa peke yangu kijana wokovu ulinitosha, na sasa umezaliwa wewe mtoto, wokovu utanitosha. Kwa hiyo aliongea maneno kama hayo, ingawaje wengi walishangaa sana, inakuwaje unampa mtoto jina? Mchungaji wake akasema hapana, hili jina hapana, tutampa Neema. Akasema hapana, Sheria ya Wamedi na Wajemi haitanguki, hivyo hata hili jina halitatanguka. Nina sababu za kumpa hili jina. Kwa hiyo akaendelea na huyo mtoto na akamkuza katika maadili mema ambayo yaweza kukuvuta hiyo historia yake yaweza kukuvuta sana sana. Na huyu mtoto amekuwa maarufu sana katika mitandao mingi sana ya kijamii. Ukisearch tu Mbarikiwa Mwakipesile utamkuta hapo. Ukisearch wokovu Mbarikiwa utapata hapo. Mtoto alikuwa maarufu, mwimbaji katika kila eneo. Huyu mtoto alikuwa ni gumzo sana. Alikuwa na akili za kiutu uzima. Alianza shule akiwa na umri wa miaka 3 kasoro. Kaanza chekechea hapo kwa sababu alikuwa amewahi sana kuongea. Aliwahi sana kuongea, kwa hiyo 3 kasoro tayari akawa ameanza chekechea. 4 kasoro akawa ameanza darasa la kwanza, yani 3 na kabla hajafikisha 4 kaanza darasa la kwanza, kasoma mpaka darasa la 6. Kahamia Arusha kwa mtumishi mmoja anaitwa Kefa, akiwa pamoja na mke wake wakamlea katika maadili mazuri kabisa. Na aliporudi Mbeya, babake Mbarikiwa Mwakipesile akamwambia, nataka urithi kazi nilionayo, nitakufundisha mziki. Akatafuta mtu ambaye anaitwa Nsajigwa, akamfundisha kwa moyo wa dhati kabisa, na kichwa chake kilikuwa chepesi mno chenye kudaka mambo haraka sana, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa ajabu kweli. Toka mdogo alikuwa na uwezo wa kujua huyu anaambiwa habari mbaya, hata kama yuko na dada yake anajua huyu anaambiwa habari mbaya. Kwa hiyo alikuwa anazileta mapema na anakumbushia kabisa, unakumbuka pale ulisimama na kijana hivi, unakumbuka pale. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto ambaye toka mtoto na miaka 2 anajielewa sana. Mzee wake kamtengeneza kawa mtoto mwema mwenye chombo chema ambacho kilikuwa baraka sana kwa kila mtu. Alikuwa ni mtu ambaye hana hasira. Ukimkela saizi baada ya dakika 2 kashamaliza, kaanza mengineyo. Kwa hiyo Mbarikiwa alifanikiwa sana kumtengeneza mtoto wake, na pia Mbarikiwa alifanikiwa sana kumtengeneza mke wake. Hakumchukulia mke wake kama ni mke, alimchukulia kama ni mshirika wa kawaida ambaye anatakiwa apambane awe kama yeye vile alivyo. Alipokuwa akiishi kizembezembe mke wake, basi alimwacha katika maeneo mengi sana. Lakini baadaye mke wake alipojitambua akaanza kuongozana naye katika mazingira mengi sana na kumwachia majukumu kadha wa kadha. Basi naye katengeneza mke wake. Mke wake naye amekuwa baraka sana kwa watu, kwa kanisa lake, mpaka mitandaoni ikawa baraka sana sana. Unamuita mama wa hekima, mama wa busara, kulingana na mazingira ambayo katengenezwa kwa makusudi kabisa ili nyumba yake isiwe na lawama. Lakini mchakato wa maisha ya Injili ya mtumishi wa Mungu Mbarikiwa ni mazito sana. Hebu fuatilia vipande hivi, nitakuonyesha hapa vipande kadha wa kadha alivyoenda kwenye Injili za aina mbalimbali huko mtaani.
YouTube, mke wangu huyu hapa, na maisha ya ulokole au Ukristo wa kawaida, alikuwa na vidonda vya tumbo. Tunaone tumauani twingi mnatovaa, wengi mnavaa kana kwamba tindo, kumbe mnaficha matatizo, kumbe macho hayaoni vizuri, kumbe macho yanawauma kila siku. Msaada wa Bwana upo uweze kukutoa mfano wake. Sasa hivi anasoma Biblia, hatumii miwani tena, hatumii miwani tena. Wako vijana hapa kina Monia mnawajua, hawa kina Mwasuka mnawajua, walikuwa na asma kama asma zenu. Bwana alibisha ndani yao, wakaweka uzee wao chini, asma zimeondoka juu yao.
Mwenye nyumba amekuja, amekuja na fukuza fukuza, anataka kuwaondoa wapangaji, akae mwenye nyumba aliyeumba. Kansa hiyo ni wapangaji, kisukari hicho ni wapangaji. Mwenye nyumba amekuja, nawe umefunga mlango, unasema nina wageni muhimu. Hao wageni sio muhimu, hao wageni sio wa lazima, hao wageni watakuchinja wewe, hao wageni watakuua. Aliyekuumba amekuja, aliyekufinyanga amekuja, aliyekubuni amekuja. Mwanadamu, hey, hey, orabasaka inaweza kukusumbua sana. Watu hawa mbona wana moyo kiasi hiki? Mbona wanajitaabisha kiasi hiki? Hatujafikia bado Kristo Yesu alivyojitaabisha kwa ajili yetu. Hatujafikia bado kutembea.
Hauna. Nasema Mungu ndiye mdhamini mkuu ambaye hata kama huna rafiki, huna ndugu anaweza kukushika mkono, yeye peke yake anaweza kukushika mkono, akaondoa huzuni zako zote, akaondoa maumivu yako yote, akaondoa unyonge wako wote. Haijalishi umesoma au haujasoma.
Sio maneno mazuri, najua sio maneno mazuri, lakini kiuhalisia ndivyo hali zilivyo za mnaoitwa walokole. Haleluya! Nataka nikwambie, kwa Yesu ni kinyume cha hayo yote. Sasa hayo yanatakiwa yaonekane kwenye maisha yako. Amen, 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 amen. Achana na hiyo, achana na Yesu huyo. Yesu sio huyu, lakini kiuhalisia walokole wengi mnataka mwimbe hivyo, mwimbe hivyo. Lakini leo nimekuletea Yesu ambaye ukisema kuna uzima, uzima utakuwa unaonekana juu yako.